Hongereni kwa kuchelewa kufika. Tunashukuru pia kwa kufika. Tumewaita hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kama ambavyo mnaona kwenye bango letu kumeandikwa Stoppin Music Event. Hii ni event kubwa ambayo itafanyika hapa hapa High Spirits, zamani Poison Club. Tuko na main speaker Msafiri atazungumza, lakini tuko na baadhi ya wasanii ambao watakuwepo siku hiyo kwenye baadhi ya challenge ambazo kwa sababu ni event ya michezo. Kwa kuna challenge za michezo mbalimbali, kwa hiyo tuko na baadhi ya wasanii ambao watakuwepo siku hiyo. Kuna Petit Money, kuna Msafiri ambaye ndo main speaker atazungumza, kuna Barnaba, lakini pia kuna coordinator pale Luxana. Tuanze kumkaribisha Msafiri azungumze kujua hasa Stoppin ni nini na itakuwaje.
Okay, asante. Ndugu zangu karibuni sana. Stoppin ni tamasha, ni event ambayo inahusu mziki, inahusu games, lakini inahusu competition. Tunaposema mziki maana tunazungumzia DJ, wasanii kuperform, lakini pia hyping kwenye mziki upande huo. Lakini kwenye upande wa games maana ni PlayStation, mashindano ya PlayStation, alafu kuna mashindano ya pool table, alafu kuna kitu kinaitwa challenge. Hiyo challenge yenyewe inahusisha wasanii wao kwa wao wanachallengeana. Ushazoea wasanii wanakuwa wanacheza PlayStation sebleni kwao, lakini this time tumewaleta sehemu moja waweze kushindana wao kwa wao, lakini pia wana option ya challenge kwa maana ya kumchagua mtu ambaye una uwezo kumchallenge kwenye game yoyote kati ya PlayStation au pool table. Lakini pia kuna challenge ya pombe ambayo ni beer challenge, na yenyewe pia watachallengeana, na hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa wanawake. Wanawake wamependa sana kushiriki challenge hiyo ya beer challenge, na ni tamasha ambalo linahusisha wasanii na watu maarufu. Mpaka sasa tuna list ya watu 66 ambao ndio watashiriki, lakini tuna mashabiki ambao hawa masters na wao watakuwepo wakishiriki. Kwa hiyo kutakuwa kuna mchuano kati ya mashabiki na mastaa. Kwanza ataanza mashabiki wenyewe kwa wenyewe, alafu takuja mastaa wenyewe kwa wenyewe, alafu takuja mashabiki na mastaa. Na hii ni kwa sababu ya kuchuja kupata wale ambao ni machampions. Tukipata champions ndio rahisi kumshindanisha na mtu kama Barnaba. Sio analetewa mtu ambaye hawezi kushindana, kila saa anafungwa. Kwa hiyo sisi tumeliweka hivyo, na hii event kwa namna tulivyoipanga ni event ambayo kila kinachofanyika vinafanyika vyote kwa wakati mmoja. Yaani maana yake wakati mashindano ya pool table na mashindano ya PlayStation yanaendelea, na huku wasanii wanaendelea kuperform. Na hiyo ni kwa sababu ya vibe, watu sema wapate huo mzuka wa hilo tamasha. Yaani hakuna kungojana, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa hapendi pool table. So mkimhold asubiri pool table iishe, ina maana mnaweza mkampoteza kawa sio mshabiki wa pool table. Kwa hiyo itakuwa inaendelea hivyo hivyo. Na kimsingi ni kwa sababu ya kufahamu games, unajua zinaongeza kwanza upeo wa kufikiri, lakini pia kufahamu watu wangapi ambao wanapenda kushiriki, lakini inaweza kusaidia pia chachu kufanya wengine washiriki matamasha yanayofuata. Na hili ni tamasha ambalo tunalifanya kila mwezi. Kwa ni tamasha la kila mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tuna watu 66 ambao ni ndio wamekubali kushiriki. Ina maana inawezekana la mwisho wa mwezi ujao likawa lina watu 120. Inawezekana kwa sababu wengine pia walisema tumependa kushiriki ila sema tuna ratiba nyingine. Kwa hiyo ina maana tukiwaambia mapema watablock hizo ratiba nyingine. Tunatazamia kwamba itakuwa ni tamasha la tofauti kwa sababu utofauti wake kwa kipindi hiki cha sasa hivi karibia event zote zinafanyika katika venue au location ambazo sisi tumezizoea za kawaida, umeona. Lakini kwa kwetu sisi tumeleta inakuwa ni top roof event, event ambayo inafanyika juu ya gorofa alafu ni posta. Hakuna event inafanyika posta. Lakini ni event ya tofauti tumeweka katika mfumo wa digital kwa sababu yenyewe inaitwa stopping. Stopping maana yake ile stop ni stop ya kusimama. Pin ni mtu ukimwambia Nitumie location, it means kwamba nitumie pin. Kwa hiyo ina maana ni digital kabisa. So hata tiketi zetu sisi ziko mfumo wa digital. Wasanii pia wanapewa nafasi ya kuingiziwa nyimbo zao za kutengenezewa na watu wanaitwa Scancode Tanzania, wanawatengenezea kitu kinaitwa QR code. So ni very digital na ndio kizazi cha sasa hivi na ndio mfumo wa sasa hivi wa biashara umeenda kwenye digital, na tunapoendelea tunaongeza feature nyingi za kidigital. Kwa mfano sasa hivi tuna feature za kuscan ticket na kujua tiketi yako kama ni valid au si unvalid. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa kuletewa tiketi kwa njia ya mtandao, yani kwa maana ya kwamba unauziwa hiyo QR code, na hiyo QR code inakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa mfano kama Barnaba kwenye project yake ya mwisho ya Niwe Mapenzi tumemgeneratia QR code. Ina maana yeye ana hiyo QR ambao ni yeye peke yake ndio mwenye hiyo QR. Ukitaka kujua information zake kama ni digital platform zake utazikuta kwenye hiyo QR. Nafikiri nimeielezea STOPPIN, nimeweza kupata picha.